أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
وقال ربنا تبارك وتعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. حتى إذا قال الرجل منا مثلا، يعني كيف تكون هذه عقوبات الرجل الذي ينقل كلمة؟ هذه كانت كلمة نقلها. أقول لك الكلمة تنقل من هذا الفم إلى هذه الأذن، ومن هذا الفم إلى هذه الأذن، ثم يكون هناك رأي كامل بني على هذه الشائعة. فكم من امرأة تظلم، وكم من رجل يتهم في دينه وفي عرضه وفي شرفه، وكم من نفس تقتل 1000 مرة بكلمة قالها رجل. سرت في المجتمع سريان النار في الهشيم. فهذا خطر، ولذلك يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. في الدنيا كيف يكون العذاب في الدنيا؟ بأن يمنعوا بكل طريق وبكل سبيل وبكل سبب. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون، حتى لا تأخذنا بهم الرأفة ولا الرحمة، لأن هؤلاء يزلزلون كيان الأمة كلها، كيان الأفراد، كيان المجتمعات، كيان الأسر، كيان الأمة. معك واحدة ومعي واحدة، ما هكذا يا ابني أبدا هي اليد
Naam, Sheikh anasema kwamba tunapoishi kinyume na Uislamu, yani hatutofuata maelekezo ya Uislamu, kinyume chake ni nini? Ni uongo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wailul likulli afakin athim, adhabu kali wataadhibiwa kila yule muongo mwenye madhambi, kwa sababu ukisema uongo unapata madhambi, kwa hiyo mtapata adhabu kali. Wailu likulli afakin athim, adhabu kali ya moto wa wailu wataadhibiwa wale ambao kila mdanganyifu mwenye madhambi. Na anasema hii inampelekea mtu kuwa kuingia katika sifa ya wanafiki, na wanafiki wametajwa vikali kabisa adhabu yao kwenye Qur'an, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kwenye Qur'an. Na akasema mfano, akatolea mfano hapa, akasema mfano mtu amekuja nyumbani kwako kachukua shoka au nyundo anabomoa nyumba yako, hivyo huyo wewe utamfanyaje? Sema lazima utamwadhibu adhabu kali. Yaani ukitoka pale unamkuta kabisa tofali zile anazikata, sema huyu anataka niharibie nyumba yangu, yani unamuona sio mtu mzuri. Kwa yule ambaye anayetaka kuharibu Uislamu, huyo ni kwake ni adhabu kali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule ambaye anayedanganya kinyume na Uislamu, kudanganya, kwa lazima ataadhibiwa adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe Muislamu mwenyewe au huyo mtu yuko nje ya Uislamu. Lakini haitakiwi kwamba katika Uislamu kufanya udanganyifu au kuwadanganya Waislamu kwamba wao wanafanya hivi hali ya kuwa sio hivyo. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yuhibbuna
تشيع الفاحشة
an tashia alfahishatan lilladhina amanu fil ladhina amanu, ama wale ambao wanapenda kufanya uovu kwa walioamini, lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah, wao wana adhabu kali hapa duniani pia akhira.
في الذين آمنوا.
Kwa unaweza kusema si waumini tunasingiziwa jambo kaza na kaza, hao wanaofanya hivi watapata nini? Watakuja kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kututesa kwao, kwa kutudanganyia kwao, tuwafanya maovu. Lakini sisi tusiwe katika hayo, tukiwa sehemu ya hayo pia nasi tutaingia pamoja nao.
Katika hiyo adhabu, kwa sababu sisi tutaingia katika sifa ya wanafiki na Mwenyezi Mungu atukinge na hiyo. Kwa lazima kwanza tujue Uislamu, pia tunatakiwa tuishi kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka. Leo hii Waislamu tumekuwa tunajichagulia kuishi mambo mengine, yani kanuni ya Uislamu hamna dalili, tunaishi kwa mujibu wa akili zetu, yani tulivyozoea ulimwengu wa kutumia akili. Masahaba walikuwa sio hivyo. Masahaba na wema waliopita, waja wema waliopita, walikuwa jambo likija lazima wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walijui. Ima Mtume atakuwa kashawaelekeza namna ya kutenda jambo hilo, watalitenda kwa mujibu wa maelekezo ya Uislamu. Ama kama hawajapata kwa Mtume alituelekeza vipi hili, wanaenda kuuliza tufanyeje. Ama kama walikuwa mbali na Mtume watafanya, lakini wakirudi watakuja kuuliza hili ninalofanya mimi sahihi? Je, leo sisi na mashehe wetu ndio tunavyoishi hivyo? Umeenda mbali, uko mbali na shehe wako, ukifanya jambo kule, je, unakuja kuuliza kwamba lile jambo upate usahihi kwamba ulivyofanya ndivyo au sivyo? Hamna, unaendelea tu kuishi. Lakini kikubwa kingine, kuna mambo ambayo tunayafanya sisi kinyume na kanuni ya Uislamu. Uislamu umeeleza kanuni ya ibada mbalimbali kama mfano ya zaka, ya hija, ya somu na ya swala. Lakini hii ya swala, kanuni ambayo ya kuchelewesha ili uje kuiswali, ama uko safarini na kuipunguza, ama umesahau, yani umekupita muda wewe umesahau au kukumbuka, ama umelala, kusahau kulala, ama uko safarini. Lakini leo hii mtu anaweza akachelewesha swala, yuko kwenye biashara zake pale na azana anaisikia. Kanuni hiyo umeipata wapi? Mtume gani kakufundisha? Hamna. Kwa hiyo unajifanyia tu. Yawezekana mtu aenda Omani, aenda Dubai, aleta vifaa vya magari hapa auza. Biashara yako hiyo umemuuliza shekhe siku moja kwamba mnavyofanya hivi ni halali tupu au ndani yake kuna dhambi? Nayo pia unatakiwa upangie kwa mujibu wa vipimo vya Kiislamu. Kuchukua kwako mpaka ijulikane haki yako kwako iko wapi na haki ya maskini na mayatima iko wapi katika hiyo mali yako. Ukifanya fanya tu unaweza kuwepo unakula haramu pamoja ni mali yako ya halali na msingi wako wa halali. Je, wapo ambao wanaofanya hivyo? Mtu akijisikia anafanya tu. Anasema bwana, haya magari wametengenezwa magharibi, haina haja kumuuliza shehe, unaenda unanunua unatumia. Lazima ujue kanuni yake kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo sisi hatupaswi tufanye kitu kinyume na Uislamu. Tunatakiwa tufanye vitu ambavyo kwa mujibu wa Uislamu, na kila kitu tunatakiwa tuulizie. Kama hujui basi unatakiwa uulizie kwa shekhe kwamba hivi ninavyofanya sahihi au sahihi, akupe usahihi wake. Na ukifanya kwa mujibu wa usahihi wake umeuliza, hapo utakupo ndani ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na ukifanya kwa mujibu wa akili yako haujui, hiyo itakupo kwa mujibu wa akili yako, sio kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume, hata kama utakuwa unapatia. Lakini mizali hauna usahihi kwa mujibu wa Uislamu, utakupo hiyo kwa mujibu wa akili yako. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanye kwa mujibu wa Uislamu. Ndio shekhe leo anatukumbusha kwamba mambo mengi tunapoyafanya kinyume na Uislamu, mafundisho ya Uislamu hauna usahihi, hauna uhakika wa usahihi wake, itakupo ni muongo mdanganyifu. Na ukiwa muongo mdanganyifu unaingia katika sifa ya wanafiki, na ukiingia katika sifa ya wanafiki utakuja kuadhibiwa adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tuache ule ukawaida tuliouzoea, lazima tuende na mazoea ya Uislamu. Tukienda na mazoea ya Uislamu tutakuwepo ni wenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya mambo yako mawili mawili. Si twavaa kanzu, lakini hata kina Abu Jahali walikuwa wanavaa kanzu, lakini si tunavaa kanzu kwa mujibu wa sunna na tunafanyia ibada. Kwa hiyo sisi tunapata thawabu. Kwa jambo ni hilo hilo, lakini ukilifanya kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu utapata, ukifanya kwa mujibu wa akili zako utakosa. Kwa tuacheni kufanya mambo kwa mujibu wa akili zetu, tufanye kwa mujibu ya mafundisho ya Uislamu ili tukose tukuingia katika zile sifa ambazo za watu waovu, tuingie katika sifa ya watu wema. Kwa Sheikh leo kaja kutukumbusha kwa hili, tunatakiwa tukumbuke na tuzingatie na tufuate Uislamu wetu.
لابد من التصدي للشائعات.
لابد من التصدي للشائعات. أنا كمسلم علي واجب لابد أن أؤديه إذا ما سمعت شائعة من الشائعات، كذبا، افتراء على أحد، لأن المسلم الأصل في المسلم البراءة الأصلية، البراءة من العيوب، كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه، وألا يظن فيه إلا خيرا. يعني حرام عليك أن تظن بالمسلم ظن السوء، وهذا نجدة في أحاديث كثيرة ليس حديثا واحدا. وهذا تفصيل وشرح وتأكيد لقول الحق تبارك وتعالى: لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. حينما تسمع السوء على أخيك المسلم، شيء أنت لا تتأكد من حقيقته، أولا لابد أن يكون هذا بريئا من العيوب أولا في صدرك، لا تقدم سوء الظن فتظن بالمسلم ظن الخير ولا تصدق فيه هذا، لأن المسلم مطلوب منه أن يستر على أخيه المسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ستر مسلما ستره الله. ولكن هناك من يشارك في التهمة، يسمع التهمة ويصدق التهمة ثم بعد ذلك ينشرها، تصدق التهمة وتنشر التهمة، فهذا سوء ظن بالمسلمين. فإذا ما سمعت شيئا أولا افترض حسن الظن وابتعد عن التهمة، ثم بعد ذلك عليك التبين والتثبت من هذا الكلام. مثلا نجد على النت وعلى وسائل التواصل الاجتماعي الناس تنشر الكلام بلا تحري للصدق. هو سمع خبر، وجد قصة ينشرها، وهذا ينشرها إلى هذا، وهذا ينشرها إلى هذا، وهذا ينشرها إلى هذا، ولم يسلم أحد، وحتى الدين لم يسلم، وحتى الأحاديث لم تسلم، وحتى القرآن لم يسلم. إشاعات وأكاذيب وأراجيف. فأنا أصدق وأنقل الخبر، حتى لو أن واحدا من الناس نقل لي الخبر الصحيح وقال هذه إشاعة وهذه كذبة وهذا افتراء، سبحان الله، نميل إلى تصديق الكذب ولا نميل إلى التحري وتصديق الحقيقة. سبحان الله، هذا ما نراه في مجتمع المسلمين هذا. ولذلك ربنا تبارك وتعالى قال مرة: فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. والله قال فتثبتوا، ربنا قال فتثبتوا، وعاب على المسلمين أو عاب على المنافقين، بمعنى أو لا عذرا، وعاب على المنافقين هنا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، نشروه. سمعوا مثلا أن هناك خطر قادم، أذاعوه ونشروه بينهم وصدقوه. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. ولذلك ربنا قال: ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فهذا الذي يروج الأكاذيب ويروج الشائعات هذا من أتباع الشياطين. فعلينا أن نحذر من هذه التهمة، أن أتثبت وأن أفترض في المسلم حسن الظن، وأن أجعل الكذبة تقف عندي. أنا أصمت، والشيخ مرسلين يصمت، والشيخ سيف يصمت. الكذبة ماتت عندنا ولم نشارك في أن ننشرها بين العالم. شوف هتاخد ايه.
Naam, Shekhe anasema kwamba ili tuweze kuishi na maamrisho ya Uislamu, kwanza sisi wenyewe tunatakiwa tuwe wenye kupendana, tusiwe wenye kusambaziana uongo, kukebehiana, kudharauliana. Tena haramu kwa mu'min damu yake, mali yake, heshima yake. Kwa hili tunatakiwa kati yetu tutambue. Anasema anapokuja mtu kumtangazia muumini mwenzako jambo fulani, Kumshutumu, kumtuhumu kwamba bwana akafanya jambo fulani, kwanza wewe utakiwa ungane naye mkono, sema yule kweli yule kwa hayo anaweza kufanya. Anasema cha kwanza wewe unatakiwa umkanushe yule ambaye aliyekuletea habari hiyo kwamba bwana fulani hawezi akafanya hivyo. Anasema pale unakuwa unauua ule uongo au ile habari ambayo ya kuweza. Lakini ikiwepo huyu anamshutumu huyu, anamshutumu huyu, anamshutumu huyu, hata ndani ya Uislamu wetu unakupo amani hawana. Sasa ili tuanze kuwa na salama ndani ya Uislamu wetu sisi Waislamu wenyewe, basi sisi kwa sisi kwanza tuanze kukubaliana, na atakapoleta habari ya uzushi au ya ugombanishi kati ya yoyote yule, basi sisi ya kwanza tuikatae habari hiyo ili kuokoa Uislamu, kwa sababu Uislamu unapokuwepo nyinyi tayari mshakuwa huyu ana lake, huyu ana lake, adui yuko tayari kujipenyeza hapo na kuweza kufanya yake. Lakini mkiwa wamoja, anakuwepo hapati nafasi ya kuweza kuingia. Na asema ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlio amini, itakapokujieni habari basi itakieni uhakika wake kabla kuikubali kwamba hiyo habari ni ya kweli au ya uongo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwanza, hata kama ya kweli, wewe kwanza ifanye ile habari ya uongo, alafu itafutie ukweli. Ukishapata ukweli sasa ndio unahakikisha kwamba hii habari ukweli, na ukishapata ukweli wake kwamba ni uongo, basi unajua hii uongo. Anasema ili msije mkafanya mambo fatasbihu nadimin, kwamba mkaja mkajuta, akasema mimi nilizania hili jambo ni kweli bwana, nimefanya hivi, kumbe sio. Unamfanyia kazi wako, umesikia akafanya jambo moja mbili tatu, alafu ndo alikuwa anakufanyia kazi bora kweli kweli, wewe ukaja ukamtoa, umenyosikia hivi wewe bwana, kumbe unafanya haya, alafu ukaja kugundua kumbe sio yale mambo aliyofanya. Unafanyaje? Unamrudisha? Akikataa, inakupo tayari ushapoteza, utajuta. Kwa hiyo ili usifikie huko kwenye kujuta, na sisi Waislamu tusije tukajuta. Kwanza hizi habari zinazokuja kuja, anasema kwamba muumini mwenzako la kwanza unatakiwa umzanie kheri, hata kama hilo jambo la uovu kweli kalitenda na kweli hiyo habari kwanza ya kwanza wewe unatakiwa umzanie kheri. Na hata kama mtu ambaye yuko kati yako muumini anafanya uovu, wewe ukimwambia bwana mtu mzuri, sasa da huyu bwana sasa mimi ananijua mtu mzuri, alafu mimi kila siku ndo muibia ibia hivyo, akishagundua kwamba mimi ndo namuibia hapa kweli itakuwa unapatana, anaweza akaacha. Hajua mimi huyu ananitambua kwa sifa mimi ni mkweli, mwaminifu, alafu mimi kumbe ndo kila siku namuibia ibia. Yeye ananisifa kwa sifa mzuri, lakini mimi kwa kumbe namfanyia sifa mbovu. Anaweza kuwa kwa kusifu kwako jambo zuri akaacha hilo ovu, lakini ukimtangazia ovu anaweza kusema pote si nishajulikana bwana, sasa na haja gani tena kuacha? Kwa lazima sisi waumini kwanza, ili tutengenezeke na Uislamu wetu, sisi wenyewe tuwe tunazaniana mema, na yeyote yule atakayeleta habari ya uongo iwe kati yetu mmoja wetu au nje ya sisi, kwanza tuweze kuukanusha uongo, sio yeye, ila tumwambie bwana, mambo haya hayawezekani. Kwa hiyo tunauua ile habari, inakuwa iendelei tena, haiwezi kusambaa. Kwa hiyo mkiua pale mnakuwa mnaendelea na mambo yenu mazuri. Kwa hiyo tukishafanya hivi, basi tutakuwa tumeshikamana vizuri na Uislamu wetu na tutaweza kufata tu vizuri bila ya tatizo la aina yoyote. Lakini akija na jambo tukalishadidisha, tukaweza tukalipandisha juu, kuweza kulitangaza, ndio tunabomoka, tunakuwa sasa vipande vipande. Kwa hiyo lazima Waislamu tuishi kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أرض.